Not good.
Basi kuamini na unakuwa tu mkali.
They do, you don't going to tell you. And you are mad.
Yesu atajivunia nini kwako?
What Christ will be proud from you?
Nini?
What?
Huyu jamaa huyu, wakati Yesu anakukaribia,
This guy. When Christ comes close to you, Christ knows you.
Yesu anakujua. Wakati Yesu anakukaribia ni kwamba anakupenda, na wakati anakupenda atakudefendre kwa kila adui wako, atakudefendre kwa kila mwenye anakutafuta, na hata kama unatafutwa anajua ya kwamba utashinda, sababu ana njia na mlango ya kukutokezea ndani kwa ile jaribu.
When he comes close to you, that he loves you. And when he loves you, he will defend you in every enemy. He will defend you for anyone looking after you. And if you know you've been looked, and you know that will conquer, because has a way door that will go out from that.
Akasema jaribu halina haja kuja, ni kawaida ya ulimwengu.
That this is a human being.
Unakosa kazi leo, unakosa bwana na bibi leo, unakosa watoto leo, unakosa chochote leo, na umeona kwamba wewe ndio Mungu alishakataa.
You like good job today. You like husband and wife today. You like children today. You like everything today. And you see that God has forgotten about you.
Yesu hajakukataa bado, lakini bado anakupenda.
Did Jesus not forget you? He still loves you.
Lakini je, utafikisha 38 unamngoja?
But are you going to make 38 waiting?
Je, utafikisha 38 huko pale kwa ile kitanda hiyo, ile kitanda yako yenye ilishakukubeba na zile problem?
Will you make 38 that rated? That your bed that has been taken away.
Eske utaweza?
Are you going to make it?
Unahitaji Yesu akukaribie, Yesu akuguse.
You need Christ to come close to you. You need Christ to touch you.
Jambo la tatu,
Third one,
Yesu anahitaji kutoa amri juu yako.
Jesus needs to make a law.
Il faut Yesu adeside.
Has to make a decision.
Haiko wewe kudeside.
You are not the one to make a decision.
Mie kama hakufanya hivi leo na sitafanya hivi.
If he doesn't do this, and I will not do this, and he will never do, now do whatever you want to do.
Okay, na hatafanya na hatafanya. Sasa ufanye vile unataka. Ilibidi Yesu aambie huyu jamaa, simama kwenda.
Has Jesus to tell this one, stand up.
Yesu alisema na authority.
Jesus spoke with authority.
Yesu hakumbembeleza tena, hakutaka kujua se hawezaki.
You don't know he's not able.
Wewe imagine mtu mwenye ameshalala pale, angeweza kusimama, angesimamaka tu.
Someone who slept there. How could you stand up?
Lakini hakuna ordre ingine yenye alikuwa alishakaambiwa na itende kazi isipokuwa ya Yesu Kristo.
No order that have been told to do what that only from Jesus Christ.
Yesu akamwambia simama, mie nimesema simama, beba beba godoro lako na uende.
Jesus told him, stand up, I said, take your bed and leave this.
Hapana bidii.
Not two words.
Hakuanza kujiuliza sasa mimi nitaweza basi.
Oh, am I going to make it?
Basi unaona kama vinawezekana.
I'm going to make it.
Mbona mimi nashindwaga kubushe?
I cannot even go check.
Ndio pale kuna nini? Nia ya wewe kutaka kupona.
That's where there is a purpose to get here.
Na siku nilisema hapa ya kwamba Yesu hatakuja akutoe sigareti mkinywa.
So Jesus will not come and take away your cigarette from the mouth.
Jamais.
No.
Il faut kuwe na ile nia.
You need to have that
Kuna watu wengi hapa wameteseka sana.
will. Many people are troubling.
Wamoja wameteseka na wamari de nuit.
Other people are troubling with this husband at night.
Na wala hana wakati ya kutafuta Yesu wala kusema wazi ya kwamba mimi nalotaka vya mubaya.
Even at night. Look for Jesus. Or to say, I am dreaming this bad thing.
Kuna wengine wanaanza kukula hata vitu manyama usiku na wao wenyewe hawajui, lakini ndani yake hawezi kusema kwa watumishi kusudi wamuombee, sababu ndani yao wanaficha.
Other people are eating flesh, eating meat at night, I don't know. But inside, he cannot say, no, the servant can pray for him. Because they are just hiding.
Eske una nia ya kupona wewe?
Do you have the will to get healed?
Acha nikwambie, hauwezi kubarikiwa wakati shetani anakuikalia.
Let me tell you, you cannot be blessed when the devil is sitting upon you.
Hauwezi kubarikiwa wakati shetani anakutawala.
You cannot get blessed when the devil is ruling you.
Hauwezi kubarikiwa wakati shetani shapanda vitu ndani yako.
You cannot get blessed when the devil has planted the thing inside you.
Hata tukiomba namna gani, shetani iko na haki kwako.
Even though we pray, the devil has the right to you.
Kitu kinachotoa shetani tu nguvu kwako ni wewe kumuweka nje.
Whatever, just take the devil just to put him outside.
Mtoto mmoja akapelekwa kuzimu
One child been brought to hell, and they told her, never say anything.
na wakamwambia hivi, usiseme, usiseme.
Don't say anything.
Mimi ameenda kuzimu.
But he went to hell.
Mama yake anamwona anaanza behave completely tofauti.
Her mother saw her behaving in a different way.
Uniambie ulishinda hapa namna gani?
How did you spend the day here?
Alisema nisiseme.
They said not to say.
Oh, sio useme nini?
What to say?
Kama useme mimi nakupiga.
Come and say, I beat you.
Piga fimbo ya kwanza. Piga fimbo. Hata mama usiniue, hata nikwambie.
Second, don't kill mama, I will beat you.
Bali nipeleka kuzimu.
They took me to hell.
Ulienda kuzimu, mulienda, bali tutupa muese, tukaingia muese tukaenda.
You went to how? They throw to went to toilet.
Mkafika kule namna gani?
How did you go? We walked there.
Tukatembea tembea, tukaona mtu mmoja mweusi alikuwa na manguo za kupasuka pasuka.
To counsel a person. He has torn the gloves.
Na ndio saa nyingine sasa sio tunafuatana makasori za mambo ya mapepo.
Those who follow counsel people.
Kuna manguo zenye mnavalaka
There's gloves you put.
zinafanana tu za shetani.
Those who look for the devil.
Unaenda mduka unanunua nguo ya kupasuka pasuka.
You go in the market, just buy you good.
Sasa ni style hapa kote wanakatakata na huko wanakatakata hapo.
That here on the knees, that is style.
Na unasema sasa mimi navala style nguo ya kupasuka.
I walk, this is a style.
Unajua ni style ya nani?
Who style that?
Kama nguo ni ya mpya ni ya mpya.
If it's new, it's new.
Kama ni nguo ya kuzeeka ni ya kuzeeka.
If it's old, it's old.
Lakini angalia vipofu vya watu.
But see how people are blind.
Watu ambao wamepofushwa macho na shetani hawawezi ona tena kibaya kwamba ni kibaya.
That have been blind, but they cannot see good and leave it.
Ni fashion.
It's fashion.
Unaenda kuduka unaona manguo za mzuri, meile ya kupasuka na wanaitia bei kali $50.
Just go to the market. You see good things. Those who don't, and this is even expensive people.
Leo utapata ya mzuri ya kunyoroka bien ku 35, me unakamata ile ya 50 na inararuka raruka.
But good one, you live in that. You just take it and you stone on that.
Umepofushwa macho.
You are just been blind.
Ndani ya kile kisima vipofu pia walikuwa, na ndani ya kanisa vipofu pia wako ambao hawaonake mambo ya kiroho.
Inside that pool, blind were there. Inside the church, blind are here. They don't see.
Huyu mtoto wakati walimpiga fimbo ndo akasema, asa tulienda kule wakatuingiza mkanyumba moja hivi, tukaona kibutu mwacha na kiko na vimanywele vya hivi,
When they beat him, he said that we went there, they just put in small house. We saw someone, he has many these areas like this.
vimanywele vya warasta Vile siku hizi kama uko star, kama uko musicien mzuri unapiga gitari mzuri, ilifo na ufanye manywele za vile.
This Rasta. If you were star, if you are a good musician, you have to make those kind.
Kama unaimbaka sana, ilifo na ufanye manywele za hivi.
If you sing very well, you have to make those.
Unajua zilitokaka wapi?
Do you know where they came from?
Niko nasema vile mimi najua hapa mimi.
I know, I'm talking what I know.
Hii haiko mambo yenye niliambiwa na mtu, mimi mwenyewe niliambiwa na nikaona na nikaiandika hivi.
This one, myself I saw and I wrote down.
Kijana ananiambia nilipoingia kule kuzimu, ule mtu alikuwa anakaa kukiti.
When I went there, that person was sitting in the chair.
Na akauliza mwenye alituleta, sema umefanya nini kuleta hao hapa huko?
And they asked someone who brought us, why did you bring this?
Asema si walisema huko kuko sherehe, si ulisema tulete watu kusherehe.
This is a feast here.
Mimi hapana baba hivi.
There is a but not, no, take, take, take.
Warudishe, warudishe, warudishe. Watoto asema nikamatiwa kupatia kukini. Wanaanza watema wengine.
They put it. They just thrown away.
Unashikuta ushakuwa juu ya wazee.
Then they come again upon the toilet.
Bunaenda ingia mwao.
Just go in their house.
Mama yao na baba yao hawakukua.
The father and the mother was not there.
Bilikuwa ndio wanaanza pasha.
How was it? Just tell this is how it is.
Ndio mambo yalikuwa ilikuwa hivi. Nikasema kumbe shetani anavalaka mangoza kupasuka pasuka.
That the devil wear those torn clothes.
Lakini naamini haikukuwa shetani bado.
I believe it was not the devil.
Sababu kusudi ufikie shetani kumuona live ni process ya mkubwa.
Because you see the devil, it's another process.
Hivi ule pepo ingine yenye ilikuwa represented.
Another devil that was just represented there.
Me kwa saa hii mu makanisa manguo za kuzimu ndio tunavalaka.
But now, in the churches, that the devil, hell clothes, the style of the hell, we are going to worship God those style.
Mastaili za kuzimu ndio dimachi tunavaa. Tunaenda kuabudu Mungu na zile mastaili za vile. Mmebaki kuambia kwamba ndugu yangu ili ubaya ni bashenzi wale, makanisa za baba za Swahili ni bashenzi, wanafuatiliaka watu.
If they tell you, brother, this is bad, oh, this Swahili church start, they just follow people.
Acha nikwambie, tabakia mshenzi, lakini Yesu ananijua.
Let me tell you, I will remain, but Jesus knows me.
Tabakia mshenzi, lakini Yesu anajitapia mimi.
I will remain with them, but Jesus is proud of me.
Tabakia mshenzi, lakini Yesu anajivunia mimi.
I will remain the way I am, but Jesus is proud of me.
Wakati jaribu inakuja, anajua ya kwamba nitaishinda, sababu niliweza kushinda ile mafashion, haiko ile ndio itanishinda.
When the test is that I will conquer it, but I conquer the passion that will not succeed to me.
Unahitaji Yesu akukaribie.
You need just come close to you.
Unahitaji Yesu atoe amri juu yako.
You need just to give an order.
Yesu aanze kusema kwamba usifanye hivi na uitike.
Don't do this. And accept.
Fanya hivi na uitike.
Do this and accept.
Ule ndio mtu ambaye atapata uponyaji wa Yesu.
That is someone who get healing.
Acha tuangalie jambo la hili.
Let us see them.
Wakati tunapotoa amri, Yesu anapotoa amri na tunakubali, tunahitaji kusimama na kubeba vitanda vyetu.
When Jesus give order, we need to stand up and take our beds.
Hauhitaji kukaa tu mahali pamoja.
Don't remain in one place.
Wakati Yesu amesema simama,
When Jesus says stand up,
kuna wakati unafikaka ndani ya roho yako unasikiaka msisimuko.
there is a time you come to in your heart. You hear some pushing.
Kuna watu wanasemaka wajui vile Mungu anasemaka ndani yao.
Many people, they say they don't know.
Lakini unajua mara mingi tunapingaka sauti ya Mungu.
Many times we go against it.
Sababu ndani ya mtu kuna sauti mbili.
But there is two voices inside.
Kuna sauti moja ya kubwa na sauti nyingine ya kidogo.
One high, another one small.
Sauti ya kidogo inakuwaka ndio ya Mungu.
Those small ones from God, those big ones from the devil.
Sauti ile ya mkubwa inakuwa ya shetani. Sauti unaweza fika mahali unataka kufanya hivi.
You can go to place you want to hear.
Tu kwa hapa labda niko nahubiri hivi.
Maybe I'm preaching here.
Na ndani yako unaanza sikia ka sauti kamoja kanasema hivi.
Inside you, another voice saying,
Sema hii kanisa yetu ni kidogo mimi.
this church is small.
Nikipata dini ile nitatoaka dini ile.
If I get 10,000, I will give 10,000.
Na ile sauti ya nguvu inakuja kwambia.
10,000.
Wewe peke yako pale kanisa.
Are you the one who alone in the church?
Dini ile na wale wote wako mule.
I'll give 10,000 of those people are there.
Ifo natoa sensa.
You have to give 500.
Toa sensa. So unasikia roho zinaanza pigana.
Now two hearts fighting.
Dimi sensa.
10,500.
Kisha ingine sauti ile ile ya mkubwa inadomine nasema hivi.
That big one is just dominated.
Lakini si ni kweli.
Like it really is true.
Pastor iko pale.
Pastor there.
Kwanza iko na lari.
He has money.
Anaweza toa sensa.
Can you give 500?
Wewe unatoa 100.
And you give 100.
Kati iko pale kwanza iko businessman.
God is businessman.
Anaweza toa 3000, ile iko pale unaona?
He can give 3,000.
Ile ndio.
And that's true.
Na unaitika hiyo.
And accept.
Na kale kaupole kanatoweka kanapotea.
That small voice just go.
Ni vile Mungu anatumika.
That's how he works.
Unataka iba.
You want to steal.
Sasa kamata kamata kamata.
Unajua watakuiba, watakukamata.
They will catch you.
Unajua ni dhambi.
It's sin.
Unatupa macho, hakuna mtu kana kuona.
Just to look around. No one is there.
Si ukamate.
Just catch it.
Unaenda.
You just run.
Umetii kale ka kidogo haukasikii.
The small voice did not hear about it.
Sasa kuna watu ndani ya maisha yao wako na hii shida.
There is people in their life that have this problem.
Wanawazungumziaka siku kwa siku.
God talked to them days after days.
Anakuambia leo wewe haufikake merikebi lakini kwa mikutano.
Today, you don't go Wednesday.
Sina wewe lakini uanze kuwa naenda kwa mikutano.
Can you start going on Wednesday?
Ah, mimi narudi yako kazi kisedere nimechoka sana.
I come to job tired.
Ingine nakwambia unasema kwanza wazee wale kanisa waendake kwa maombi kama utakuwa unaenda
Another voice telling you. You know, the elders of that church, they don't attend weekdays meetings.
Wana kila siku tunakuwaka pale bwana.
Every day we are there.
Kale ka sauti kalikwambia ka kwanza sasa ukwe naenda kule kanafifia ndani na unabakia uko nakosa kusimama katika zamu yako.
Another voice just vanish away. You lack to stand up your position.
Unakosa kutii amri na unakosa kusimama na kubeba kitabu.
You are not standing up and take your bed.
Ni decision yako.
It's your decision.
Kama utakufa ni kutaka kwako, kama ni kupona ni kutaka kwako, kama ni kusimama ni kutaka kwako, na kama utabakia tu unajiregeza utabakia pale.
If you're going to die, it's for me. If to get healed is your own will. If to stand up is from you, and if you just stay on bed, it's up to you.
Kuna watu unaweza kuwa uko mgonjwa, hata niwaambie.
There's people can be sick.
Unajua kuna wakati unavalaka mgonjwa,
You know, sometimes you wear sickness.
kichwa inakuuma na unaanza tembea tu maana tu na wewe peke unaifanya na iume tena sana.
You have headache. You just walk in. You just make it even worse again.
Ni sawa vile wamama wenye wanataka kusumbua wa bwana zao.
It's women like who want to trouble their husband.
Watu wazima wanaelewa nataka sema nini.
They know what I'm saying.
Kama tu kichwa inauma,
If it's headache, hey,
mama fulani sio ufanye hivi.
can you do this?
Sitaweza.
I cannot make it.
Usiupige.
Can you? I cannot make it.
Sitaweza. Maana na anafanya mgonjwa yote.
Just where you know that sickness.
Wewe peke yako ndani ya roho yako una uwezo wa kupiganisha magonjwa na kusema mie niko na nguvu ya kufanya hivi, mie sitaki magonjwa iniintimidate, sitaki magonjwa initawale, mie ninaitawala.
Alone inside your heart, you cannot fight that sickness. And I have power to do this. I cannot use sickness to intimidate. I cannot sickness to. I can rule upon sickness.
Na dhambi même chose, na ile inafanyaka uko na même chose kuifanya.
Even the sin. And whatever I do the same way.
Wewe ndio unasema kwamba no, hatukasi taacha, na hatukani naamua leo.
I said, no, I will not leave. From today, I decide.
Ni wewe mwenyewe.
So yourself, do you want to get well?
Je, unataka kuwa mzima? Tuangalie jambo la mwisho.
Let us see the last one.
Kwenda ndio kukamata hatua.
To live. That's to take a step.
Wakati ulitoka hapa umekamata decision, hauhitaji kubakia tena.
When you left here, you took a decision. You don't need to stay.
Ingia kwa hatua ya kwanza, ingia kwa hatua ya pili, ingia kwa hatua ya tatu.
Take first step, second step, third step.
Na Wakristo wengi waliokoka wanakuwaka tu pale pale, hautamuonaka sasa aliendelea kidogo kidogo.
And many Christians, they have been saved. They just remain there. There. You never see them just growing up.
Unajua ndugu, yote tunafanyaka, hata kama unaimbaka sio kuonekana improvement, hata kama unahubiriaka sio kuonekana improvement, ukiwa kama unaombaka sio kuonekana improvement, ukiwa kama unakuwaka unaomba hapo unabariki watu, kuonekane ya kwamba no kuna hali fulani ya huyu mtu iko nainuka kiroho.
Whatever we do, if you sing, they have to improve. If you preach, they have to see that you're improving. If you pray, you have to see improvement. If you bless people, let us see that that person is growing up spiritually.
Uliokokaka kulia mwaka jana, hii mwaka kulia, mwaka kesho kulia, hakuna siku ndio nishashukuru Mungu hata ukiwa na shida.
You have been saved. Last year crying, next year crying. There's no way just thank God that you have problem.
No, kubali problem.
Accept there is a problem.
Kwenda sasa katika imani.
Go now in faith.
Tembea sasa katika imani.
Walk in faith.
Anza kuona venye havionekani.
Starting seeing what the unseen one.
Anza kusema venye havisemewaki.
Start speaking to the unseen one.
Anza kusema venye hujasikiaka. Anza kukiri venye haujapata.
Start speaking to the Start calling them.
Sababu unaanza tembea katika imani.
Because you are walking in faith.
Hautembei tena na ya kuona, unatembea na yenye haionekani, na unaanza kuichukua mikononi na kuitamka kwa kinywa chako.
You are not walking with the seen one. You are walking with the unseen. And you just take it in faith. And just then say it.
Unabidi kutembea.
You need to walk.
Unahitaji kweli.
You need to go.
Namalizia katika kifungo chetu.
I'm closing.
Je, unataka kuwa mzima?
Do you want to get well?
Je, unataka kuwa mzima ndani ya shida yako siku ya leo?
Do you want to get well inside your problem?
Je, unataka kuwa mzima kiroho siku ya leo?
Do you want to be well in spiritually?
Je, unataka kuwa mzima kwa maisha yako?
Do you want to be well inside your life?
Je, unataka kuwa mzima kwa familia lako?
Do you want to get well inside your family?
Je, unataka kuwa mzima kwa huduma yako?
Do you want to get well inside your ministry?
Na je, unataka kuwa mzima kwa utumishi wako?
Or do you get well inside your servanthood?
Je, unataka kuwa mzima kwa matendo yako?
Do you want to get well inside your action?
Je, unataka kuwa mzima kama vile Yesu alivyouliza?
Do you want to get well as Jesus asked?
Yesu anakuuliza vile siku ya leo, na wewe mwenyewe unajibu.
Jesus is asking you today, and you alone has an answer.
Unataka kuwa mzima?
Do you want to get well?
Kama unataka kuwa mzima, simama tuombe na wewe siku ya leo.
If you want to get well, Stand up, we're going to pray together in Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo. Tutaenda kwa maombi.
We're going to go in prayer.
Yesu anataka kuguse.
Jesus wants to touch you.
Yesu anataka akuponye.
Jesus wants to heal you.
Yesu anataka kutengeneza.
Jesus wants to build you.
Amekuona.
He saw you.
Ameona pale penye uko.
He saw wherever you are.
Ameona ile kitanda.
He saw that bed.
Ameona ile problem.
He saw that problem.
Ameona vile inakuikalia.
He saw you are just lying in it.
Ameona vile umeilalia siku mingi. Anataka leo ukuwe mzima.
He wants you to get well so that you can get well.
Na kusudi ukuwe mzima. Je, uko tayari?
Are you ready?
Je, unakubali?
Do you accept?
Je, unakamata uamuzi?
Do you take a decision?
Je, umedecide leo ya kwamba Yesu akufanye upya katika jina la Yesu?
Do you decide today that Jesus may renew you? Inside Jesus.
Maisha yangu nimupe nani?
Hallelujah. Asante Yesu.
Maisha yangu yote namupa Yesu atawale.
Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu yote namupa Yesu atawale.
Oh, maisha yangu mimi nimupe nani?
Hallelujah.
Maisha yangu yote namupa Yesu atawale.
Maisha yangu nimupe nani?
Nani oh,
Maisha yangu yote namupa Yesu.
namupa oh, na shida zangu mimi yo nimupe nani yo, na shida zangu mimi namupa Yesu atawale.
Hallelujah. Asante Yesu. Asante Baba. Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu namupa Yesu.
Oh, na huduma yangu mimi yo nimupe nani yo, na huduma yangu namupa Yesu atawale.
Hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah.
Na shida zangu zote nimupe nani yo, nazo shida zangu yo namupa Yesu atawale.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante Yesu, ni wewe tu Bwana kuachia shida zetu. Asante Bwana wa uweza na nguvu. Anza kujiombea, anza kujiombea, anza kujiombea.
Start praying. Start praying.
Ambia Bwana kukaribie siku ya leo.
Tell God to come close to you.
Ambia Bwana kuone siku ya leo.
Tell God to see you.
Ambia Bwana kuone mahali ulipo.
Tell God to see wherever you are.
Ambia Bwana kutengeneze.
Tell God to rebuild you.
Ambia Bwana kubadilishe.
Tell God to change you.
Ambia Yesu akutawale ndani ya maisha yako.
Tell Jesus to rule you. Oh, because your life.
Bwana aguse ile shida.
Tell God to touch your problem.
Bwana aguse ile problem.
Tell Jesus to touch you.
Bwana akutengeneze upya.
To rebuild you again.
Akufanye chombo kipya.
To make you a servant.
Mbali na magonjwa, mbali na vifungo, mbali na shida za uovu, katika jina la Yesu Kristo.
Where sickness, where bondage, where the problem. In Jesus Christ.
Baba, tuko mbele zako siku ya leo.
Father, in front of you today.
Baba, tuko mbele zako siku ya leo.
Father, we are in front of you today.
Baba, tuko mbele zako siku ya leo.
Father, we are in front of you today.
Baba, tuko mbele zako siku ya leo.
Father, we are in front of you today.
Bwana, gusa mama huyu.
God touches this woman.
Baba, gusa baba huyu.
Touch this father.
Baba, gusa dada huyu.
Touch this sister.
Gusa hata kaka huyu.
Sister, this brother.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Baba, uonekane kwa maisha yake.
Oh, be seen their life.
Baba, umuponye mgonjwa huyu.
Heal this disease.
Baba, umuponye mama huyu katika shida na taabu zake.
Heal this woman. In Jesus' name.
Baba, uponye huyu kaka kwenye shida na taabu zake.
Oh, heal this brother from their problems.
Baba, fungua huyu dada kwenye vifungo na laana katika jina la Yesu.
Oh, release. Set free them in Jesus Christ.
Baba, uonekane siku ya leo kama Mungu wa uweza Bwana kwa maisha yetu.
Oh, be seen. Be seen Oh, Jesus.
Tunakutegemea Bwana, tunakutazamia wewe, tunakukimbilia wewe, maana wewe ni yote.
Oh, Lord. We rely on you. We run away the Lord. God, you are the one.
Katika yote Baba, una uzima ni wewe, una baraka ni wewe, una ushindi ni wewe.
In all of them, there is life. There is blessing. Beside you victory.
Baba, kwako tunatazamia, tuende wapi tena?
Oh, we see tonight. Oh, where we can go?
Kwako tu ndio tutapata uzima, sio kwa wanadamu, sio kwa ndugu zetu, sio kwa baba zetu, maana wote wataweza kutuchoka, lakini wewe peke yako Bwana hauchoki na sisi.
To you there is life. It's not a human being. It's not our brother here. It's not the fathers. Because people will be tired. But you alone, you are not tired of us.
Unatuambia tuje kwako na mizigo mizito, na wewe utatupumzisha Bwana.
Just tell us, come to you can make a rest.
Utupumzishe siku ya leo.
Oh, make a rest today.
Pumzisha huyu mama, pumzisha huyu baba, pumzisha huyu dada, Umuzisha huyu kaka katika jina la Yesu.
Oh, make a rest this woman. Rest this father. This brother, in Jesus' name.
Ponya huyu ndugu ambaye ni miaka mingi Bwana ametafuta uzima, ametafuta jibu ya mahitaji yake kwako.
Oh, heal since many years. He's looking for life. He's looking for Oh, it's prayer.
Baba onekana, Baba mtembelee, Baba umfikie, Baba mkaribie, Baba umguse.
Come to Oh, Lord. Oh, listen to him. Come to him, Lord. Come to him, touch him.
Toa neno lako, toa amri juu ya maisha ya mama.
Oh, touch him, Lord. Oh, in Jesus' name.
Sema neno juu yake, sema neno juu ya huyu baba, sema neno juu ya huyu mama, sema neno juu ya huyu baba, sema neno juu ya undugu katika jina la Yesu.
Say a word. Say a word. Say a word. Oh, say something, brother. In Jesus' name.
Bwana, sema neno juu ya hitaji ya huyu mama, sema neno Bwana, toa amri Bwana juu ya hitaji ya huyu dada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Say a word about this person. Say a word about us. Oh, we need in Jesus' name. In Jesus' Oh, let you walk.
Baba, utembee na nguvu zote siku ya leo. Asante Bwana, sababu unatujua na unatuona Bwana, utatenda kama ulivyotenda, maana haubadiliki.
Thank you, Jesus. Because you know us. You see us. Do according to us. Because never change.
Uko jana, leo na hata milele, haubadiliki Bwana.
You are yesterday, today, forever.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Never change, Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. In